Na halmashauri ya ustawi wa masuala ya teknolojia imeanzisha kituo cha kidijitali cha Jitume katika chuo cha kiufundi cha Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. Kituo hicho kina vifaa 50 vya kupanua ufikiaji wa kidijitali kwa vijana, huku serikali ikichukua hatua ya kuhakikisha hakuna eneo litakaloachwa nyuma katika ajenda ya kuboresha masuala ya kidijitali humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya ustawi wa masuala ya teknolojia Paul Okwiri, ambaye alihudhuria uzinduzi huo, alisema kuwa tangu kuanzishwa kwa mpango huo mwaka 2023, zaidi ya vijana 1,144 wamepokea mafunzo, huku wengine zaidi ya 41,000 wakiunganishwa na fursa za kiuchumi. Okwiri alisema mpango huo unatekelezwa kwa ushirikiano na mashirika muhimu ya serikali ili kukuza uvumbuzi, ajira na ujasiriamali wa kidijitali kote nchini. Aidha, inalenga kutoa mafunzo ya ujuzi wa kidijitali, kusaidia uvumbuzi, kutambua fursa za kazi mtandaoni na kukuza ujasiriamali.
As Konza Technopolis, we are leading in the digital transformation of our country, and being this is the 112th Jitume digital hub that we are launching today, and so far we've done 356 digital hubs within the country in various TVET institutions. And today in Ol Kalou, we are launching a digital hub, a Jitume digital hub, that will be able to support the young people.
Today we have 110 students who have gone through IT courses and who are now ready to go out. We did not have facilities, we did not have the computers, and today we have received 50 of them from
With these computers, we will be able to get new jobs, get new skills, and we will be able to help ourselves and even go back to the society to help.